Kimepokea pendekezo la kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kuhusu jina la katibu mkuu wa CCM. Wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa sauti moja wameridhia pendekezo la kamati kuu na kupokea jina la ndugu Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Mjue Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, aliyeteuliwa na kamati kuu ya CCM tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.
Kuwatumikia kwa miaka 10.
Dr. Nchimbi alizaliwa Disemba 24 mwaka 1971 mkoani Mbeya. Atafikisha miaka 44 Disemba mwaka huu. Elimu yake ya msingi alianzia jijini Dar es Salaam katika shule ya msingi ya Oysterbay kati ya mwaka 1980 mpaka 1986. Baba yake mzazi Mzee John Nchimbi kutoka wilayani Songea ni askari mstaafu wa jeshi la polisi, na wakati anastaafu alikuwa kamishna msaidizi wa polisi ACP na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara. Mzee Nchimbi pia amewahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC kwa vipindi viwili kupitia kundi la majeshi na baadaye katibu wa CCM wa mkoa. Alikoma kushiriki masuala ya kisiasa mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa. Dr. Nchimbi alijiunga na elimu ya sekondari kwenye shule ya sekondari Uru kati ya mwaka 1987 hadi mwaka 1989, kidato cha kwanza hadi cha tatu, kisha kuhamia shule ya sekondari Sangu na kukamilisha kidato cha nne mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Nchimbi alisoma shule ya sekondari ya Forest Hill Mbeya, masomo ya kidato cha tano hadi cha sita mwaka 1991 hadi mwaka 1993. Alijiunga katika chuo cha IDM Mzumbe Morogoro na kuhitimu stashahada ya juu ya utawala mwaka 1994 hadi mwaka 1997. Wakati anahitimu IDM, Nchimbi alichaguliwa kuwa mjumbe halmashauri kuu ya CCM NEC na baadaye alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Dr. Nchimbi amewahi kuajiriwa na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kati ya mwaka 1998 hadi mwaka 2003. Alisoma shahada ya uzamili na usimamizi wa biashara Chuo Kikuu cha Mzumbe mwaka 2001 hadi mwaka 2003, akibobea kwenye maeneo ya benki ya fedha. Dr. Nchimbi aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda mnamo mwaka 2003 hadi mwaka 2005 na mwaka 2008 hadi mwaka 2011. Alisoma na kufanikiwa kuhitimu shahada ya uzamivu PhD katika Chuo Kikuu cha Mzumbe.
Nyinyi wananchi wenzangu wa Songea ni mashahidi kwamba alipokuja mwaka 2005 kutusaidia kuomba kura, nikiwa mgombea wa CCM, nilimuomba atusaidie barabara ya Kilimo Mseto Matogoro ipate kiwango cha lami. Akatuahidi kwamba atafanya. Amefanya hajafanya? Amefanya hajafanya? CCM oye! Kwa nataka kuwaambia bila kigugumizi, tunahitaji rais mwenye uwezo wa kufanya kazi.
Dr. Nchimbi alirudi nyumbani kwao Songea mjini kuanza harakati za ubunge tangu alipokuwa anaongoza UVCCM ilipotimu mwaka 2005. Aliingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi akakutana na Edson Mbogoro wa Chadema aliyekuwa mpinzani wake mkuu. Dr. Nchimbi alisaidiwa na mtandao mkubwa wa CCM na kupata ushindi wa asilimia 67.6 dhidi ya asilimia 30.5 za Mbogoro. Mara tu baada ya kuwa mbunge Januari mpaka Oktoba 2006, Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa naibu waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo na baadaye kuhamishwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Kazi, Ajira na Vijana aliyohudumu wadhifa huo mpaka Februari 2008. Dr. Nchimbi aliula na kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, Dr. Nchimbi alijitosa tena jimbo la Songea mjini. Kampeni za mwaka huo zilimnyima usingizi pamoja na kuwa na chama chake kilikuwa kimechukua asilimia zaidi ya 90 ya vijijini, vitongoji na mitaa mwaka 2009. Kama kawaida alipambana tena na Mbogoro wa Chadema na kumshinda kwa mara ya pili, japo safari hii Dr. Nchimbi alipoteza takriban ushindi wa asilimia 10 ukilinganisha na mwaka 2005. Katika uchaguzi huo alipata asilimia 59.9 dhidi ya 37.48 za Mbogoro. Dr. Nchimbi aliendelea na kismati chake. Rais Kikwete alimpa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo akiwa waziri kamili aliyedumu hapo hadi Mei 2012 alipohamishiwa Wizara ya Mambo ya Ndani kabla ya kujiuzuru Disemba 2013 kwa shinikizo baada ya ripoti ya kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira iliyoongozwa na mbunge wa Kahama James Lembeli juu ya operesheni Tokomeza.
Na vigezo vya tuzo mbalimbali katika nchi yetu katika fani hii. Kwa sababu kila mtu akiwa anaweka utaratibu wake na vigezo vyake, mwisho wa siku kila mtu ataona hapo kuna upendeleo. Ila kila mtu akijua vigezo ni 1 2 3, inafika mahali watu wanajua katika shughuli hii mshindi lazima awe fulani, kwa sababu wote mnajua vigezo vilivyowekwa. Kwa hiyo idara ya habari, idara ya kurugenzi ya utamaduni pamoja na BASATA.
Licha ya kuwa balozi wa Tanzania katika nchi ya Brazil na baadaye Misri, Dr. Nchimbi alikuwa na safari ya kutaka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa naibu waziri kwenye awamu ya kwanza ya uongozi wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, akiomba ridhaa ndani ya chama na mbio zake kugonga mwamba kutokana na taratibu za chama. Historia inaonyesha Nchimbi aliwahi kupewa onyo kali na Chama cha Mapinduzi CCM chini ya mwenyekiti hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano.
Huu mradi wa kipuuzi, tafuteni mradi mkubwa, chini ya ghorofa 20 hakuna mradi pale, acheni upuuzi wenu. Sasa mimi nimeenda pale na mbwembwe nikatoka mdogo. Kwa hiyo nikaondoka pale, nadhani waliokuwa walioniona nikiingia na walioniona nikitoka tulikuwa watu wawili tofauti. Ndio nikarudi kuwaambia wenzangu yaliyonipata huko. Ndio tukaagizana tuanze upya kazi ya kutafuta wawekezaji wakubwa ambao wanaweza kufanya jambo la maana. Tukafanikiwa kuwapata. Ghorofa 25, baadaye ilienda mpaka 26, lakini ghorofa tulizokubaliana ilikuwa 25. Kutafuta kibali sasa cha kujenga. Miaka miwili tunahangaika, tunakimbia huku, tunakimbia huku, kila mahali kibali kinagoma. Maana eneo lile kisheria ilikuwa unaweza kujenga kwa taratibu, sio sheria, taratibu ilikuwa unaweza kujenga mwisho ghorofa 8. Sasa ukitaka kubadilisha lazima uandike mabarua huku yapite huku yapite. Kwa hiyo ikapita miaka miwili hatujafanikiwa. Ndio mwisho nikaomba appointment kwa waziri wa ardhi wakati huo John Pombe Magufuli. Akanipa appointment, nikabeba timu yangu tukaenda kumweleza. Nimeenda na katibu mkuu na nani, tulikuwa kama watu 6 hivi, jeshi kubwa. Basi tukamuelezea, akaniambia mnasema mmehangaika sana. Nikamwambia ndio. Mmehangaika wapi? Mbona hapa mimi sijawahi kuwaona? Sasa wakati huo mimi sijui hata taratibu, kumbe mwenye mamlaka ni waziri peke yake.
Agosti 11, 2023, Rais Samia Suluhu Hassan amemrejesha nyumbani Dr. Nchimbi akitokea Misri akihudumu kama balozi nchini humo, na Rais Dr. Samia kumteua Meja Jenerali Richard Mutayoba Makanzo kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini humo.
Kusema ukweli, baada ya ziara ya Mama Samia rais wetu kutembelea Egypt, hamasa ya wawekezaji kutaka kuwekeza Tanzania imekuwa kubwa. Na sitaki unajua kuna wakati katika mambo ya uongozi hayo unataka kubeba sifa si zako. Lakini niseme toka nimefika hapa kasi ya wawekezaji kunitafuta kama balozi na kutafuta balozi ni kubwa sana. Sijatumia nguvu yangu yoyote kufanya waje zaidi ya nguvu kubwa iliyotumika na rais wetu Mama Samia alipofika kwenye ziara yake. Kwa hiyo bado niko naegemea kwenye nguvu iliyotumika na Mama Samia. Nikiona imepungua kasi ndio nitaanza na mimi mbio nyingi, lakini hata jana nilikuwa na wawekezaji kampuni 3 kubwa tofauti.
Ikiwemo kampuni ya uzalishaji wa mbolea ambayo tumeongea nao na wamekubali kwamba wako tayari kuanzia kiwanda cha mbolea Tanzania. Lakini wote hawa ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa.
Ama hakika mtaka cha uvunguni sharti ainame. Waswahili wanasema ahemeaye kunde ndiye mla kunde. Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, amepitia mengi katika siasa huku akiwa na ushawishi mkubwa ndani ya chama hicho. Januari 15, 2024 ameteuliwa na kuvaa viatu vya aliyekuwa katibu wa chama hicho Daniel Chongolo. Hii ni safari nyingine katika kuwatumikia wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, nami bila hiana nikutakie kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako mapya, Dr. Emmanuel Nchimbi. Imeandaliwa na Rashid Mlawa, inasomwa studio na mimi Asha Mhina, na hii ni News Update Media.